Mnaweza mkawataski maafisa wenu badala ya kutoa agizo hapa. Yani wewe mwenyewe umekiri, tena nimekuoti hapa ukasema ninakiri. Ninakiri kwamba, naomba nitafute hicho kikaratasi nikusomee. Ukasema fungu la 66, bado hali ya usafi wa majiji wa mji na majiji yetu sio ya kuridhisha. Mheshimiwa Waziri, wewe ukisema hayo nani atafanya? Yaani wewe ukituambia sisi wabunge twende kusimamia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wale warudishe kwenye ofisi yako ili uweze kuwasimamia, itakuwa ni rahisi kwako. Lakini pia niende kwenye swala jingine la mazingira, lakini linalogusa zaidi akina mama. Tunatambua kwamba wapikaji wakubwa ni akina mama, wanaohangaika wengi akina mama. Iwapo tunaweza kuhakikisha upatikanaji wa nishati mbadala na hasa kwa kupitia mikaa ya mawe, na hapa naongelea mikaa ya mawe. Sisi tuna mgodi wa Kiwira na kwa sasa unazalisha mikaa ya mawe na vizuri sana. Kama kamati tulitembelea na tumeona inaweza ikawa nishati ambayo ni affordable. Sasa nitoe wito kwa serikali kuhakikisha inaongeza fedha ya kutosha kuhakikisha kile kiwanda kinazalisha makaa ya mawe na yanasambazwa maeneo mengi ili aweze kupunguza hizo gharama za utumiaji au upikaji wa kupikia kuni. Nimalizie kabisa kwa uchache niongelee masuala ya muungano. Wamesema watu wa bara wengi hawachangii muungano. Hatuchangii kwa sababu sisi muungano is part and parcel of our life. Sisi tumezaliwa tumekuta muungano. Kwa hiyo hatujui kitu kingine nje na muungano. We are comfortable na tunafurahi, tunaona mambo yanaendelea. Lakini mimi imani yangu, uimara wa muungano unatokana na uimara wa Tanganyika na Zanzibar. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumia nafasi yako uieleze, mwagize waziri wa mambo ya ndani atueleze kuna kosa gani la watu kwenda mahakamani. Jana Chadema wameenda mahakamani kuhudhuria kesi ya rais, ya mwenyekiti wa chama, lakini wamezuiwa, wamepigwa, wameumizwa. Kuna kosa gani la kisheria la watu kwenda mahakamani? Kwa sababu tunachokitaka ni kuhakikisha muungano uko salama. Watu kwenda mahakamani wamekosea wapi? Ni kifungu gani cha sheria kinazuia watu kwenda mahakamani? Mambo kama hayo ambayo yanakuwa na ukakasi, tukiyaruhusu yakajitengeneza kwenye maeneo yetu ya muungano, ndo baadaye Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ukianza mimi Mzanzibari na huyu Mzanzibari, ukitoka utasema mimi Mkerewe na huyu nini. Kwa hiyo tukitoka kwenye muungano tukaanza kupambana huko ndani, CCM Chadema itakuwa ni shida. Mwisho kabisa, kuna wimbo unasambaa mtaani na nyie mmeusikia kwenye social media. Kuna mtu alikuwa anaimba sijui wapinzani wakifa mimi siwezi kulia. Hii nchi hatujafikia hapo. Nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Come on, naomba msitufikishe hapo. Tuna mama yetu rais ambaye ametusimamia na atatuongoza vizuri, na muda wote ameruhusu demokrasia. Wapinzani walifanya mikutano, walifanya maandamano, kulikuwa na shida. Kwa hiyo leo ndo tunaanza kuimbiana huyu akifa mimi siwezi kulia. Tusiruhusu nchi yetu iende hivyo. Nchi yetu tunaipenda, tumezaliwa na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia Theonest. Nilimtaja Mheshimiwa Ruben.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.